Mimi wewe siwezi kukusema vibaya. Wewe mimi ndugu yangu. Tunafanya vitu vingi. Lakini kweli kwa muonekano huu wewe unahisi unachokifanya sawa sawa? Yaani sasa hivi umeona kama hapo mtu yoyote atakayepita kule lazima atajua wewe unanunua eneo hili ama ndo mmiliki wa eneo hili. Ndio nakuuliza unachokifanya sawa?
Sasa hapa mimi kosa langu lipi?
Wewe niko sawa? Musa, wewe umefikia umri ambao ukitoa laana inamfikia mtu. Wewe una miaka 30. Tayari umri wako mkubwa, wewe unatakiwa uiangalie familia, familia isikuangalie wewe. Mimi nimekaa na mama yako. Nimemkuta pale akata anakaanga miogo, nimezungumza naye. Imefikia stage familia inawaza imtafute mwanamke mkoani, waende wakaoe, wakuletee hiyo, wakupangie chumba. Wewe mpaka hapo ujishtukii. Wewe ujishtukie hapo.
Unajua Waafrika wana mawazo ya kimaskini sana. Sasa sisi wengine ndio tunakuja kuwakomboa kifikra.
Ndio.
Sawa? Kupanga au kuishi mwenyewe sio ufahari. Ehe, kwa sababu haiwezekani unaacha nyumba kwenu. Kwenu vyumba vipo, unaacha haya akae kuku. Akae kuku, nyumba kajenga baba yangu labda. Ehe, au kajenga labda mama yangu, labda kajenga dada yangu. Ina vyumba vingi. Mimi nikapange ili
Ushakuwa mtu mzima, unatakiwa ujitegemee. Haya sawa, unaweza usiende kupanga, lakini wewe uhusike kwenye familia.
nihusike kivipi?
Nikimaanisha kwamba unaweza ukatoka asubuhi watu wakanywa chai kupitia wewe, mchana watu wakala kupitia wewe, usiku watu wakala kupitia wewe, mtu kaumwa wewe unauliziwa, lakini wewe huna faida yoyote katika familia. Wewe unajiona uko sawa
Unajua wewe lengo lako ni ushalisoma. Ni kwamba unahitaji nibebe majukumu.
Na umefikia umri wa kubeba majukumu.
Sasa haina ulazima kubeba majukumu kama unatele.
Ulazima upo kwa sababu wazazi wako wamechoka, wazazi wako wanazeeka.
Ukiwa unaendesha baiskeli iwe pikipiki iwe nini, sehemu yenye mlima mzuri inatakiwa ushike clutch, pikipiki iwe free, utunze mafuta. Teleza. Sasa wewe unaponiambia mimi nianze kusema sijui nihudumie mtu, mama yupo, baba yupo na wana uwezo.
Mama yako anauza miogo, baba yako dalali.
Sawa, anauza miogo. Lakini si umeona wana nani wamejenga nyumba mjini. Sasa mimi niende nikapange ili iweje? Mimi nikasumbuliwe na watu nyumba zao.
Basi tafuta kazi ambayo wewe utakuwa unawapa skoti wale,
Alafu wale wamenileta duniani kwa target zao. Kwa hiyo hata haya masuala ya kazi na nini wao ndo watajua nini cha kufanya. Umeona mimi nimetulia hapa, mimi kiumbe mdogo, wao ndo wakubwa. Kwa hiyo wao watanielekeza cha kufanya. Mimi masuala ya kubeba mzigo muda huu wao wapo, mimi sina. Labda ikitokea mimi ndo tegemezi ya familia, wao hawapo, hapo ni sawa. Lakini sasa mimi mtoto, mimi sikui kwa wazazi, mimi nakuaje sasa? Nakuaje? Yaani ikifikia stage hata mimi kama nataka nguo za sikukuu, sina hela, nataka kupendeza, wao wanatakiwa wawajibike kama wazazi. Yaani haijalishi na umri gani.
ndio akununulie mpaka sabuni
Ikiwezekana, kwa sababu mimi nimekuja duniani sio kwamba eti nimekuja, yaani wao wapo bado. Kwa hiyo lazima waendelee kuniongoza, waendelee kunitawala, waendelee kufanya kitu ambacho mimi natakiwa kupata.
ambacho wewe sasa utakuwa unafanya nini vitu vyote wao wakifanya
Wataendelea kunituma, naenda dukani, wananituma vitu, wananiagiza nikachotee maji, na nafanya mahitaji ya mtoto anatakiwa afanye. Yaani kama wewe unapomtuma Alvin aende huku aende huku, basi na mimi nitakuwa natumwa hivyo mtoto.
mpaka miaka mingapi hapo?
Yaani nyinyi wa ulimwengu sasa ndio mnataka kunizeesha, ila mimi nyumbani mtoto na natakiwa nile, nikichelewa kula nawekewa chakula changu na kula. Naangalia video basi. Wewe unakuja unaniambia masuala sijui eti sijui nipambane, mtu akiumwa, mimi akiumwa. Mimi doctor.
Mimi niseme kitu kimoja, mimi na wewe hatufai kuwa washikaji.
Hey, kama unanikataa sawa, lakini hapa hakuna nilichokukosea.
Mimi na wewe hatufai kuwa washikaji.
Kama kuna kitu nimekukosea wewe, ndio ungeniambia kwamba hatufai kuwa washikaji. Nini nimekukosea?
Mawazo yetu yako tofauti. Mawazo yetu hayafanani, mawazo yetu yako tofauti. Kama wewe na umri huo bado unafikiria nguo za sikukuu, wakununulie mama yako chakula uwekewe, hela hujatoa, yani uishi kwenye familia yenu azifu ni mtoto wa miaka 3, wote analemaza mimi, wote analemaza mimi.
Wewe hapa.
Mimi tuna nyumba ngapi? Ushakuona mimi nalilia nyumba za familia? Au ushakuona mimi naenda hata kudai kodi?
Wewe si unadanganya, wewe tatizo zako unakaa na makundi,
Sio kudanganywa. Wewe mtoto wa kiume lazima ujitengenezee kesho yako.
Wewe unakaa
Kama babako aliweza, wewe unashindwaje?
Wewe nanga makundi yanakuharibu. Mimi nakwambia makundi yanaharibu sana watu. Yaani watu wanajifanya wao ni watu wazima, wao wanajifanya watu wapambanaji. Hayo makundi mnavuta bangi mnajifanya mnapambana. Pambana mapambana nini? Mwache mzazi wako mwenyewe akuhudumie. Pale anapofikia roho yake imechukuliwa au amefikia anaumwa yuko kwenye wheelchair au amefikia amelazwa na
Kwa mimi hela yangu naipataje? Kwa sababu naona kwa mazungumzo yako hata hela yangu naweza asilipo. Hela yangu mimi naipataje?
hapo tulikuwa tunaongea vizuri, unaanza kukumbushia masuala ya madeni.
Yaani kwa jinsi ulivyozungumza na ninavyokuona, huna mpango wa kutafuta mishe leo wala kesho, na hela mpaka upewe na mama yako baba yako. Mimi hela yangu naipataje? Hapo sasa ndo niko serious.
Ananga rafiki yangu.
Alafu siko kama mshikaji hapa, niko kama mdai sasa. Sina ushikaji wala tuna uwana. Hela yangu mimi naipataje? Hiyo niko serious.
Sasa
Hiyo niko serious afu nakinukisha sasa hivi utakao uamini. Hela yangu naipataje?
tuliongeaje?
Kuhusu nini?
Kuhusu yani masuala ya kulipana tuliongeaje?
Kwamba ukipata unanigea.
Sawa, lakini
Una dalili za kupata. Kwa jinsi ulivyoongea tu una dalili za kupata.
sina daweza kupata vipi kusikia bi mkubwa akasema mzigo ukiisha tayari nakuwa na hela. Alafu mimi aliniahidi kuna kitu nilimwomba baba nataka nikanunue. Akaniambia mwisho wa mwezi ananipa.
Kwa mimi nisubirie hela ambayo inatoka kwa mamako.
Sio inatoka kwa mama yangu, mimi ndo nakupa wewe hela. Haijalishi mimi nimeichukua wapi, ila wewe inatakiwa upate hela yako basi. Yaani mpaka unataka hata hela na ambaye mamangu mimi ananipa ni yani kwa hiyo uitaki hiyo hela. Sasa unataka hela nitoe wapi mimi?
Musa wewe wa kiume ujue.
Niache bwana. Sasa kama wa kiume ndo nikabebe kokoto au nikagonge mawe au nikafanya saidi ya fundi.
Serious nakwambia wewe wa kiume. Na?
Wewe umenikopesha kishikaji. Sasa na mimi nitakulipa na nimekwambia nitakulipa, na bi mkubwa anamaliza mzigo wa viazi, miogo imeshaisha bado viazi, lakini maliza tu. Kabla hajaenda kuchukua mzigo mwingine ananipa hela kwa sababu nilimuomba kuna kitu ananikanunua. No. Hapa yenyewe kuna hela fulani vile Mungu aje akaniomba mpaka kama 10,000. Yes, sababu mkubwa basi ukasema atanigea 5,000 baadaye.
Kwani kumbe hadi kumtunza mwanamke wako ni mamako.
Sasa yule si mamangu sasa.
Mimi kweli nikwambie, mimi nataka nianze fitina moja kwa ajili yako. Nataka nianze fitina moja, wewe hutaki kulala kwenu. Hiyo nataka niongee na babako na ule mzee anaweza. Ehe, nataka niongee na babako. Hutaki kulala kwenu. Nataka niongee na mamako, hutaki kuikiwa chakula cha aina yoyote. Ehe, na hilo inawezekana.
Mama wangu mimi anavyonipenda.
Basi sawa. Basi sawa.
Yaani hapa sijui.
Wewe hujaelewa mipango yao, hujaelewa mipango yao. Sasa mimi naenda kuambia, si umeona mzee wako unajua maskani kwake wanamhitaji? Mzee Mnoko. Yaani wanajua yule dakika sifuri tu anakupeleka utuo, dakika sifuri anakupeleka utuo. Sasa ngoja nimshike masikio afu uone na jinsi anavyokuzungumzia wewe, mimi ujue ndo namstopisha. Mara kibao kashataka kukuweka ndani wewe, mara kibao ulaleki.
Wazee siku zote waga wana majungu na watoto wao. Ila mama atasimama.
Ehe. Ndio maana kwambiaje, mimi naongea na babako, tunaenda kuzungumza na mama yako. Wewe chai uwekewi, chakula cha mchana uwekewi, chakula cha usiku uwekewi, na pale ulali.
Sasa kwa hivyo naweza nikawashtaki. Wazazi unawashtaki kwa sababu haiwezekani umekuta duniani alafu waanze kukunyima chakula. Haya, wataka kuja duniani ufe. Hata kuku mwenyewe anapekuliwa pekuliwa na mama yake hivyo, wewe unaniacheje mimi? Hapo unamshtaki mzazi wako. Kwa sababu kwanza hujalazimisha yeye kuleta duniani. Kwa nini aje kuleta duniani upigwe na jua? Sasa ukisema hivyo mimi ndo nitatumia sheria sasa. Na hata baba akinikataa atajua mwenyewe. Mama mimi ananipenda, mtoto wake wa mwisho. Ah, kwa huyo wala asikii. Yaani hapa sasa hata nikimwambia mimi mama sina sendo, ananunulia. So mtu nianze eti chumba kipo, ugali upo, eti niende nikatafute kwa nikabebe zege. Ah, vipi mzee wangu? Vipi?
Waje mzee?
Wewe sema kama safi naingia zangu mtaani hapo.
Kama kawaida vipi? Mbona yai?
Ah, si unajua lile jambo?
Jambo gani?
Jambo la je?
Jose.
Jose.
Ana jambo gani?
Ah, mzee, kwani wewe hujui?
Haya, najua. Maana sasa mimi ningekuwa najua ningekaa nikuulize.
Maana mimi hapana.
Wewe mtu nakwambia, sasa mimi ningekuwa najua ningekuuliza. Au mimi nakujua?
Nachomaanisha hivi. Hapana, nachomaanisha hivi ni kwamba kila mtu anajua.
Mimi sijui.
Na ndio maana nimeshangaa kama wewe hujui. Ndio maana nikakuuliza.
Mimi sijui au tulikuwa tunashinda wote hapa. Mimi si leo tu.
Ni kweli. Sasa mimi nilikuwa naenda maskani hapo kwa sababu kuna mchango fulani nilikuwa nafuatilia hapo vya jamaa.
Michango tumeanza. Tumeanza mwaka na michango. Mimi nisiwaongope. Ndio maana mara ya kwanza nikasema Kama tutaenda hivi sitaweza. Serious. Kwa sababu imefikia stage sasa mtalazimisha watu wakutane na matatizo. Hii biashara ya kuchangiana kila siku tunachangiana, mtasababisha si wengine kufiwa, hatufiwi. Sisi wengine kuumwa tunapambana wenyewe. Mimi mama yangu aweza akaumwa nikaja nikawaambieni nyinyi. Sijui unanielewa? Mimi nawaambieni ukweli. Sasa hii biashara ya michango tutakuja kukosana.
Yaani yaani kuna issue nyingine ni muhimu kwa vijana.
Yaani kama bora tungekuwa tunaweka hela kama wanawake, tungekuwa tunaweka hela nafikia muda mnavunja kila mtu anagaiwa hela yake. Lakini biashara ya michango, mchango gani tena?
Sasa hivyo vikoba hivyo ya wanaume sasa ucheze kikoba kweli? Hiyo haiwezekani. Ni nani michango tu afu ambayo unajua michango mingine ni lazima kwa vijana sisi. Kwa sababu ni kama kuna supportiana.
Kwa hiyo mchango unahusiana na Jose.
Huu mchango unahusiana na Jose.
Afanyaje? Kama mtu kakamatwa kwa sababu ya bangi, haki ya Mungu nakwambia mimi hela sitoi. Sitoi. Sitoi nakwambia. Kwa sababu haiwezekani starehe ya mtu alafu sisi tumpambanie. Na kama starehe mbaya, tafuta starehe nzuri. Starehe si ziko kibao, unashindwa kuchagua starehe moja. Kama amekamatwa kwa sababu ya bangi, sitoi hata mia, hata mia.
Jose yani Jose anani wanataka kuoa.
Nawaambia.
Sawa, kwa hiyo hapa ndo tuna nani tunaweka mambo sawa, mazingira kila kitu fresh. Hata hivyo wewe mwenyewe mwacha kaingia zake hivi, mimi naenda kuwacheki washikaji hapo.
Anataka kuoa. Sasa kama anataka kuoa si jambo la heri, sisi tuachanga nini sasa?
Asina msupport vile Jose tunajua.
Tunamsupport nini? Tunamsupport nini?
Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo kwenye nani wanatakiwa akafix sawa, kwa ukweli. Pale maskani anatakiwa afanye kishughuli hata kidogo dogo sawa.
Sasa hivyo vitu vya kujipanga Musa, yule anaenda kutengeneza familia, tukianza kufiksi kwenye jambo la furaha, kwenye huzuni inakuwaje? Kwenye changamoto inakuwaje? Hili ni swala la furaha ambalo yeye anatakiwa ajipange nalo ili aweze kulifanikisha. Sisi tutadili kwenye mambo ya ghafla, ila sio swala hili la taarifa. Yeye alikuwa ajua na uharibu.
Yaani sio kwamba ajui. Na hii kila kitu kapanga yeye, ratiba zote kapanga yeye. Sawa.
Tunamchangia nini?
Pale kitu cha kufanya ni kama sisi tuna support.
Tuna support nini? Yeye alitakiwa kutupa sisi taarifa, sisi tukajoin kumpa company tu, na kampani inatakiwa sisi kuenda kumpa ni ya mwili na akili, sio ya fedha.
Lakini wewe unaelewa sasa hizi.
Fedha jukumu lake shilingi ngapi ngapi?
Hela tu ya kawaida kwa sababu pale kila mtu 30,000 30,000.
Shilingi ngapi? Kodi hiyo. Hiyo kodi ya mtu hiyo. Kodi ya mwezi mzima hiyo. Kodi ya mwezi mzima ni story.
Lakini nanga sasa hivi kuna watu mwanangu kwenye birthday tu hawali keki bila kuwa na hela.
Ni story. Ni story.
Sasa unasemaje swala kama hilo?
Sasa si utamaduni wa manyani, si kila mtu anaamua utamaduni wake.
Yaani
Kila mtu anaamua utamaduni wake. Musa, hebu nisikilize, ngoja nikwambie. Jose amekutana muda gani na huyo mwanamke? Wamekubaliana muda gani na huyo mwanamke? Mpaka wanafikia stage ya kusema wanataka kuoana. Alafu watu wanataka kuoana eti hapo hapo wakapige mahesabu na sisi tutoe 30 30 ya michango. Ina maana hawa watu watatuletea changamoto kwenye maisha ya kawaida. Harusi sio kitu cha kuchangiana. Mimi nakuelekeza ukweli Musa, harusi ni jambo la furaha na mipango na kujipanga, sio jambo la kuchangiana hilo. Alafu afadhali ingekuwa hata Jose mtoaji mzuri kwa wenzie. Yule si ndo sina hata 100.
Sasa sisi ndo maana tuko.
Yes, ndo sina hata 100. Hiyo 30 unatoa ya nini? Hiyo 30 unatoa ya nini?
Unajua si binadamu tunatofautiana.
Ehe.
Sawa eh? Tunatofautiana. Unajua kitu ambacho kimetokea, unaambiwa mtu hawezi kumaliza swala lake lote hata kama kalipanga yeye.
Unaweza Bwana Musa. Hebu nisikilize.
Kuna vitu vidogo vidogo kama nini.
Kama nini? Kama nini nielekeze?
Sometimes unaweza kukuta haya pale nyumbani, labda wanataka labda kuni, umeona, labda wanataka kupika.
Kuni za nini? Kuni za nini? Wapike nini? Wapike nini?
Hii si shughuli mzee.
Babu, shughuli unaamua wewe unataka iweje? Kama huna pesa usifanye vitu vikawa vikubwa. Toka pale yeye mshenga na shehe wake waoe warudi.
Sasa Jose si Mkristo.
Changamoto iko wapi?
Sasa ataoaje?
Basi nini?
Jose si Mkristo.
Sasa siende kanisani aoe, jambo linaisha. Haya, unataka nini sasa pale?
Sasa Wakristo wana shughuli ndogo pia, bora Waislamu.
Sasa shughuli kubwa inategemea na wewe ulivyojipanga, usije ukawapa watu misala. Mimi nakwambia hapo tutakuja kushikana mashati, nakwambia ukweli tutakuja kushikana mashati. Haya, sawa. Nyie tunapambania shughuli. Mna uhakika na kodi? Au ndio tunategemea kutunzana pale? Mna uhakika na hela ya kodi ya kuendelea? Mna uhakika miezi 6 mbele hapo, uhakika wa maisha yake ya hapo kula?
Yaani kwa jinsi anavyozungumza yeye.
Ehe.
Kwa jinsi anavyozungumza yeye. Hata michango atakayopewa ni michango ambayo anaweza hata akapata mtaji baadaye.
Unaona huyo mtu tunatakiwa sisi kama vijana tumweke chini, tumuelekeze, anaenda kutuletea janga. Huyo ndio anaenda kusababisha masingomaza. Nakwambia ukweli, anaenda kusababisha masingomaza. Kwa sababu huwezi ukaniambia tu unaingia kwenye ndoa huna uhakika wa biashara.
Unaingia kwenye ndoa huwezi jua miezi mitatu mbele unaenda kuishi vipi. Wewe unaingia ndoa ndoana, mzee wangu. Ndoa, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanasemaga kwenye ndoa unakuwa na heri ya ndoa. Ila mimi toka nakuwa ukioa kwa misukosuko, aidha watu wamekuchangia ama mwanamke amefosi kuolewa, picha linaanza. Kuna miezi mitatu kama sio minne ya kukutana na changamoto. Yaani unajua kuna hizi siku 90 za mwanzo unaweza ukaenjoy kwa sababu si michango inakuwa bado ipo na kodi unakuwa unaivi pale, ila kuna kuendelea mbele unaweza ukajikuta unapoteza kibarua, wateja hawaji, mwanamke anaanza kuwa mtu wa ovyo. Mzee, nimeshuhudia ndoa nyingi, nimeziona kabisa hivi kwa macho yangu na ndugu zangu. Wewe mwenyewe kuna baadhi ya watu nawajua. Sitoi mchango, otherwise tukae na Jose atupe mipango yake kwenye ndoa yake na baada ya ndoa yake hata ya mwaka mmoja. Mungu anapanga, lakini na sisi pia tunapanga. Anza na mipango yako, Mungu aitilie nguvu. Kama sasa hivi tunaanza kuchangishana 30,000 30,000, mimi nawaza kitu kimoja, nawaza haya, sisi ndio tulitoa 15 15 kuhakikisha Jose atolee vyombo nje, si ndio sisi? Haya, tulichangishana 7,000 7,000 ili asigombane na yule muha, si ndio sisi?
Ndio. Ndio.
Haya, sisi ndio tuliochanga shilingi 10,000 10,000 kwenda kumtoa polisi.
Ndio.
Sasa kama mtu anakosa akiba hata ya shilingi 45,000, kwa sababu polisi sinaenda kulipa 45,000. Haya, kama mtu anakosa 45,000, wewe unategemea hiyo ndoa kajipanga vipi? Tusioe kwa mihemko eti kwa sababu una timu na watu.
Yule pale alichosema uhakika utunzi wa kitanda anao. Uhakika utunzi wa kitabu.
Nani anamtunza kitanda?
Ndugu zake sio wapi huko sio kuna ndugu zake upande wa wanawake, kwa mwanamke wake anaweza akatunzwa godoro. Yaani ikasema kwamba masuala ya kulala kila kitu watu wanamtunza.
Watamtunza.
Kabati anapata, kitanda atapata, godoro atapata, vile michango pia ya nini?
Ndio atanunua mchele, atanunua unga.
Anaweza hata alafu anaweza hata akapata kalaki kadhaa hivyo kuanza biashara, kwa sababu unajua
Biashara gani laki kadhaa? Biashara gani laki kadhaa?
sisi tukimsupport yeye mwenyewe ndio, kwa sababu si mtu mzima na akili.
Usiseme mtu mzima ana akili. Angekuwa mtu mzima mwenye akili, shughuli yake angekuwa anajua inaendaje bwana Musa. Mimi story. Story. Na hata wakikuuliza wapi sipo.
Sadaka tu mwanangu, tutoe lawama.
Wewe sadaka hiyo hakuna. Sadaka hiyo hakuna. Hiyo sadaka hakuna. Hiyo unatengeneza kufuru. Sadaka hiyo hakuna. Sadaka unampa mwenye uhitaji, lile jambo kalipanga. Sadaka mwenye uhitaji na hana uwezo, lile jambo kalipanga. We vipi bwana? Wewe unataka kuniambia wamekutana jana leo wanasema wanataka kuoana? Wale sote wana miezi kibao, kwa nini singelipambania kombe? Kuna yule ndo anaongoza kuchagua kazi. Anaongoza kuchagua kazi. Mara ngapi anapelekewa mission na afanye? Siendi. Na wala sipo kwanza.